Na coach Gamondi na yeye mwenyewe kwa kinywa chake, mtapata nafasi ya kukutana naye kwenye press conference nyingine, na naamini siku ile baadhi ya watu pengine hamkuelewa jibu lake na mkapick wrong information kuileta public. Yeye mwenyewe amekiri ameona impact kubwa ya kikosi pindi ambako mechi zinahamasishwa kwa kupitia mchezaji, na amekiri kwamba amevutiwa pia na performance kubwa ya Ibrahim Bacca kushirikiana na wenzake kwenye mechi dhidi ya National Ahli.
Hiyo ni baada ya mchezo.
Baada ya mchezo, yes. Kwa hiyo maana yake sasa hivi kama kuna mtu namba moja ambaye naye anatusaidia kutugea sasa hivi twende na huyu ni coach Gamondi. Kanipata vizuri Nasibu, eh? Tumekaa naye na wote na wachezaji wote tumekubaliana. Na hii tuiweke sawa. Yaani hizi zinakwenda zinaanguka hivi kama matikiti yale ya Diamond yanaanguka tu. Umeelewa? Ambaye hii imekupita itakuja. Kwa mfano, nilikuwa namwambia mwanangu Dickson Kibabage. Kaambia wewe kimbia kimbia huku, kuna siku utashangaa Yanga iko nusu fainali, alafu kwenu Morogoro wanaimba Kibabage Day. Nusu fainali. Maana yake ni kwamba tunakwenda hatua kwa hatua kubrandi wachezaji wetu, kubrandi mechi zetu na kuongeza hamasa kuja viwanjani. Kwa hiyo Pacome Day kitaalam zaidi ina baraka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kila mwana Yanga ambako yuko ameibariki Pacome Day, na ndio maana tumekubaliana hii itakuwa siku ya kitaalam zaidi watu kwenda kupata burudani. Swali la pili kama lipo, karibu kiongozi. Changama kidogo, changama kidogo muda. Kumbuka kusema Pacome Day kitaalam zaidi. Tutaandika swali lako hapa.
Jina langu ni Arnold Mathias, natokea Uhuru FM. Swali Uhuru FM.
Natokea?
Yes, Pacome kitaalamu zaidi.
Pacome Day, umesema Pacome pekee yake.
Shapita, sawa. Swali langu la kwanza, kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitoka hivi karibuni zinaonyesha ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi barani Afrika, milioni 35. Je, swali langu sasa linakuja hapa. Hawa mashabiki 35 milioni mnawezaje kuwafanya wawe wanachama kwa maana zaidi ya kufikia idadi hiyo labda milioni na kitu? Lakini hapo hapo unatazama ni mashabiki milioni 35, lakini unapozungumzia kwenye swala zima la mashabiki kujitokeza kwenye mechi zile tunazungumzia za ndani, bado unaona ni wachache sana kwa maana kujitokeza kiwanjani katika mechi za Yanga. Lakini hapo hapo nataka kufahamu hii Pacome Day kitaalamu zaidi, je, ndio itakuwa na hapo hapo kauli mbiu ambayo mtaenda nayo kwenye mechi ya Jumamosi?
Sawa.
Nijibu la wanachama.
Sawa. Kuna maswali matatu, moja muhusika yuko hapa, na nafikiri mkurugenzi ungeandaa semina moja na waandishi wa habari siku moja, waite wape na wao, maana umekuwa ukizungumza na wenyekiti wa matawi, ungetafuta semina moja siku moja. Hawa ni waungwana sana ndugu zetu, kawaita ukawaeleza direction yako ya idara, nini ambacho unataka kufanya kwa ajili ya mashabiki kwenda kutransform kuwa wanachama wa club. Kwa ndugu yangu hili nitakuja kulijibu mkurugenzi hapa, lakini kuhusu kauli mbiu hiyo yenyewe imejitosheleza sha. Yaani hakuna slogan nyingine hapo. Tumesema ni Pacome Day kitaalam zaidi. Na kama umeenda madrasa hapo kwenye A mbili unaweka ain. Kitaalam. Unajua kuna utaalamu, kuna utaalam. Utaalamu ni ule wa kawaida, utaalam ni ule aliouimba Mbosso. Ule sana utaalam. Unaelewa bwana? Kwa hiyo ni kitaalam zaidi. Na ndio maana nimewaambia kuanzia staili ya uchezaji, magoli tutakayofunga, tutakaposhangilia ni kitaalam zaidi. Ndio pako, hakuna kauli mbiu nyingine. Hawa mashabiki milioni 35 wanakujaje Benjamin Mkapa? Kwanza wakija wote pale hawataingia, sababu uwanja unapokea capacity ya watu 60,000. Na ni kweli kwamba pamoja na kuwa na mashabiki milioni 35 bado hawajagi wengi Benjamin Mkapa. Na ndio maana tuko hapa kuwaambia umuhimu wa mchezo huu wa Jumamosi. Ndio maana tuko hapa na kamanda wa vita Chaka Tuchaka, tuko hapa na mkurugenzi wetu wa masoko kujaribu kuangalia namna gani nzuri ya kuwahamasisha hawa watu mashabiki wa Young Africans kuja kwa wingi Benjamin Mkapa, kujaa na kujua thamani ya pointi 3 dhidi ya CR Belouizdad.
Swali la mwisho kama lipo. Yako matatu. Kwa hiyo tupokee yote basi, sawa, twende haraka haraka. Maswali matatu haya ya mwisho haraka haraka. Njoo, samahani kidogo, aanze mtu mwenye suti. Hapana, sio suti, ni koti na suruali.
Okay, mimi naitwa Ali Mkuju.
Ali Mkuju.
Natokea Main FM.
Mini FM.
Main.
Main FM. Ushahama kule.
Okay, Pacome Dei taallam zaidi.
Naam.
Swali langu mimi nilikuwa nataka niulize kidogo kwa Ali. Katika mechi ya Belouizdad, ni mechi ya mwisho ya Yanga kufa na kupona. Kwa maono yangu mimi nilitarajia inawezekana ni katika mechi ambayo inawezekana ingetumiwa kwa kujaza uwanja katika namna gani? Tunaona baadhi ya mechi za nyumbani hapa kiingilio cha chini inakuwa ni 5,000. Tunaona mapengo yanakuaga. Yapo sawa, inawezekana labda tukatumia 5,000 lakini watu wakaingia na mkapata mapato, lakini nitarajia inawezekana katika sehemu ya mzunguko ili uwanja uweze kujaa, kwa sababu kama mkurugenzi naye aliweza kusema tusije kesho na kesho kutwa tukaanza kutumia dua nyingi, unaelewa? Tunaomba hii mechi ya mwisho sio inafanyaje? Kwa sababu natarajia inawezekana mechi hii hapa ndio kufa na kupona. Hiyo ya Al Ahly inawezekana sasa ndio tukaanza dua, unaelewa?
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.